Popote pale ulipo unatazama QTV toleo la mchana, ikiwa ni mchana wa kwanza wa mwezi wa 6 mwaka 2016, tunapojumuika tena kwenye taarifa zetu za Jumapili hii. Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi naitwa George Ajowi. Tunatanguliza taarifa zetu kutoka maeneo ya Transmara ambapo takriban wanafunzi 600 wa shule ya msingi ya Tagitech kwenye mpaka wa Transmara Mashariki na Transmara Magharibi wamelazwa ama wamelazimika kusalia manyumbani. Hii ni baada ya shule hiyo kufungwa kutokana na vita kati ya jamii mbili pinzani katika eneo hilo.
Ni mwezi mmoja sasa tangu vita vizuke upya kati ya jamii ya Kipsigis na ile ya Masai kwenye mpaka wa Transmara Mashariki na Transmara Magharibi.
Yaani kijana, si unaona mimi ni mzee. Hawa wako na stamina na wako na nguvu ya kumaliza hii. Watamaliza haki ya Mungu hii.
Kwa muda wa wiki 3 zilizopita, watu wawili wameuawa. Katika kisa cha hivi punde, wanafunzi wawili wa shule ya msingi waliuawa kwa kukatwa shingo.
Nyinyi ni wagonjwa, mnataka yote kupelekwa hospitali. Mtoto mnauawa na unanyamaza tu na unajua hiyo dhambi utapeleka kwako hata kama hujaua. Dhambi wiko naye. Hata sijui kama nyinyi mnasikia Kiswahili.
Kwa sababu hii ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea karibu miaka 10, na kila wakati tunafanya mikutano, wale komiti zote mbili za hizo area mbili wanakubali kuleta maps zile zinafaa, lakini tumerealize kwamba zile maps zao ni kama hazisemi ukweli. So tumeweka ahadi kwamba tutaleta maps ambapo zinaweza kutusaidia kuweka mipaka ya jamii hizi zote mbili.
Vita hivi vya kijamii vimesababisha shule ya msingi ya Tagitek katika eneo la Pimbinyet kufungwa na kulazimu wanafunzi 600 kusalia nyumbani.
Wiki ya pili tukafungua shule. After kusoma kwa one week, wiki moja tena shule ikafungika mpaka wa leo, sababu kuna wajambazi walivamia watoto wa shule wakati walikuwa wakilala. Mumasai na Mukipsigis walikuwa wakilala pamoja. Sasa wakavamiwa usiku na wakora ambao hawajulikani, na mpaka wa leo sasa shule haijafunguliwa.
Njia tu ya kutatua mambo ni kulete surveyor pamoja na land registrar, tukuje tutatue mambo ya mashamba, sababu mambo ya mashamba ndio inaleta hii mambo ya vita.
Maafisa wa usalama kutoka Transmara Magharibi wamefanya mkutano na wanachama wa jamii hizo mbili katika harakati za kutuliza hali. Vincent Oduor, QTV.
Naam, na kwingineko viongozi wa kisiasa wa kaunti ya Nakuru wametishia kupeleka bungeni mswada wa kutokuwa na imani na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery iwapo ataruhusu maandamano ya CORD kufanyika siku ya Jumatatu. Aidha, viongozi mbalimbali wa mrengo wa Jubilee wameendelea kushikilia kuwa upande wa upinzani unapaswa kuzingatia katiba na wala si kushiriki maandamano.
Mdahalo kuhusu msimamo wa mrengo wa CORD wa kutaka kuwaondoa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC unazidi kuchacha. Viongozi wa kisiasa kaunti ya Nakuru wamejitokeza na kutishia kuwa watawasilisha mswada wa kutokuwa na imani na waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery iwapo wataruhusu maandamano hayo ya CORD kufanyika Jumatatu.
Koti imeamua ODM waende Uhuru Park na ukatoa ukasema ni sawa. The same court imesema wasifanye maandamano na wewe wakubali kwenda kutofuata ile sheria. Mswada ya kwanza mimi nalete motion ya kutoa Nkaissery kwa kushindwa kufanya kazi yake.
Wamemtaka Nkaissery kuamrisha kikosi cha usalama kuwa macho ili kuzuia maandamano hayo kufanyika jijini, wakisema kuwa yanaathiri uchumi wa taifa. Viongozi hao aidha wamewakashifu viongozi wa kidini ambao wamekuwa wakipendekeza mazungumzo kufanywa baina ya serikali na upande wa upinzani.
Sioni ni kwa nini mabishops wetu, particularly the Catholic bishops, ati wanaenda kutuambia tukiuke kitu ambaye imeandikwa.
Wanasema kuwa upande wa upinzani unanuia kujinufaisha kibinafsi na wala si kuendeleza taifa. Wanawataka viongozi wa upinzani kuheshimu serikali ya Jubilee, huku wakiwaonya vijana kutojitokeza kwenye maandamano hayo.
Nia yao si nzuri hata kidogo. Wana nia tofauti ambao sisi viongozi wa Nakuru Tungeuliza rais wetu asikubali kushawishiwa kwa njia ambao itafanya yeye mwenyewe avunje sheria za nchi yetu.
Huko Pokot Magharibi, viongozi wa kisiasa wameendelea kushikilia kuwa ni lazima katiba ifuatwe kuhusiana na masuala ya IEBC. Wanasema kuwa kushinikiza maandamano dhidi ya IEBC ni kurejesha taifa nyuma na kuchochea wananchi kuzua fujo.
And you cannot force something that let us do some things outside the law when it doesn't fit you. What does God want? We know what God wants. And Kenyans now increasingly know what God wants. God wants a nusu mkate kind of arrangement.
Tafadhali makofi.
Wakati huo huo, mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a amewataka viongozi wa upinzani kutilia maanani katiba.
Why are they telling Uhuru Kenyatta to go against what he swore and he lifted his hand to defend the constitution?
Sione IEBC kwa sababu ya ikitoka kitu ingine itakuja. Ati leo nataka githeri, kesho ni ushuru, sijui ukiletewa ushuru, nilikuwa nimeitisha soda, ukiletewa soda, nilikuwa nimeitisha supu.
CORD inapania kuendeleza maandamano yake kesho ya kutaka kuwaondoa makamishna wa IEBC licha ya kuwa yamepigwa marufuku na polisi wakidai kuwa si halali. Diana Kendi, QTV.
Na huko Kitengela ni kwamba wahudumu wa bodaboda katika mji wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado wameandamana kwa ghadhabu kupinga ongezeko la visa vya mauaji wa wahudumu wa wenzao na wizi wa pikipiki. Wakiandamana katika mji wa Kitengela, wahudumu hao wanasema kuwa wenzao wawili waliuawa Jumamosi usiku kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Wahudumu hao walitaka maafisa wa polisi mjini humo kuelezea hatua watakayoyachukua, kwani hakuna mshukiwa aliyekamatwa kufikia sasa. Mjini humo Kitengela wamesema uchunguzi umeendelea kuwanasa washukiwa. Wengi wa wahudumu hao wanasema kuwa wanapata hasara kwa kupoteza pikipiki zao kwa wezi na pia kuhatarisha maisha yao.
Siku yoyote ambayo wanagomesha wezi, napata wengi wako na bunduki na hao wako na nguo za polisi na si polisi, tunawaleta hapa kwa station ya Kitengela, lakini wanaachiliwa na tuelewi wanafuatilia nini.
Mkubwa mwenye amesimamia pale, ikiwa atatupea nafasi, si tutaleta shida yetu, na tunaogopa kwa sababu once unasema kitu na huyo mwenye amehusika awachiliwe, hiyo ni risk. Ya pili, tunaogopa kutoa ushahidi kwa sababu mtu amegongwa namna hii, kila siku unakuwa unaitwa kuja tu andika statement, andika statement, na wewe huna pesa ya kwenda Kajiado.
Na una pesa ya kwenda kotini.
Utafanya nini kama utakuwa unazunguka kwa njia?
Utaenda na nini?
Watoto wako bado wanataka kukula.
Sisi ni maskini.
Watoto wako wanataka kula na lazima uende uandike statement utoe report.
Na jembe ndio hii.
Zaidi ya wakazi 1000 katika maeneo ya Thika, Juja na Gatundu wanataka serikali kuingilia kati mzozo ulioibuka kuhusu ardhi ya ekari 443 inayodaiwa kununuliwa na mfanyabiashara mmoja Kamlesh Badi katika benki ya KCB. Wakazi hao walijumuika na viongozi kutoka maeneo bunge hayo tofauti katika kaunti ya Kiambu wakidai kwamba benki ya KCB iliuza shamba la Muiri kwa mfanyabiashara huyo kutokana na deni la shilingi milioni 5. Wanadai hawakujumuishwa kuhusu ununuzi wa ardhi hiyo inayodaiwa kumilikiwa na aliyekuwa mbunge wa Gatundu Ngengi Muigai baada ya madai kwamba deni lake lilikuwa limefika shilingi milioni 75. Wakazi wanailaumu mahakama kwa kutoa uamuzi huo. Gavana wa Kiambu William Kabogo ameahidi kwamba atafuatilia suala hilo na kuwahoji wahusika kuhusiana na tukio hilo.
Alafu tutawaita huko kwa bunge watuletee hiyo mambo yote. Tumekubaliana sisi tukirudi Tuesday kwa bunge tutaenda na tutapeleka hii maneno.
So all we are asking, and all I'm asking on behalf of Muiri Farm and as an elected leader, is justice into this matter. So that, because this matter is raising public interest, we can be able to determine the way forward. Otherwise, as at now, we are equally aggrieved that we can see a lot of injustice in the way this matter has been handled. We respect the court, but the court should also reason, because we cannot be here for nothing.
Mimi kama gavana nimesikia. Kitu cha kwanza na nataka nitangaze leo, kuna watu wanafikiri Kiambu kuna mashamba ya kuja kukatakata na kutengeneza pesa ya haraka na kuondoka. We will not allow. Kwa hivyo kama ulinunua Ukitarajia utakuja upige ma 1/8 uuze, this is agricultural land and it shall stay agricultural for as long as I am governor.
Na viongozi wa kidini wamesisitiza umuhimu wa mafunzo ya kidini katika mchakato wa kuwarekebishia tabia wafungwa na kuwazuia kurejelea matendo ya kihalifu wanapoachiliwa.
Katika hafla ya mafundisho ya kidini yaliyofanyika katika gereza kuu la wanawake la Machakos, viongozi wa kidini pamoja na washikadau wengine wa usalama wamesisitiza umuhimu wa mafunzo ya kidini kwa wafungwa katika mchakato wa kubadilisha mienendo yao.
Wafungwa walio katika jela hili tumekuwa nao katika mazungumzo ya mambo ya kidini na tumewahimiza sana katika mambo pia ya ulimwengu ama social life, lakini hasa mambo ya kidini. Kwa maoni yangu ni kwamba wameweza kusaidika sana, na wengi ambao walikuwa pale ndani hawasomi hata Biblia, hawasomi neno la Mungu, hawaombi, wengi wametupatia ushuhuda ya kwamba wameanza kusoma tena.
Zaidi ya wafungwa 169 wa kike na wa kiume walibatizwa baada ya kupokea mafunzo ya wiki mbili ya kidini.
And through this you are able to learn how to forgive those who wronged you and those whom you wronged. So as prisons, and on behalf of my officer in charge, I would like to encourage you to continue with these lessons even after this seminar. Now you put it into practice and even advance more.
Waandalizi wa mafunzo hayo walielezea hatua kubwa ambayo wameipiga katika kuwaelimisha pamoja na kubadili mitazamo ya wafungwa hao. Wafungwa walielezea furaha yao kutokana na mafunzo waliyopata huku wakiahidi kubadilisha mienendo. Willy Lusige, QTV.
Na vyombo vya habari vimejiimarisha zaidi kuhusiana na namna vinavyoripoti kuhusiana na matukio ya kigaidi hapa nchini. Haya ni kwa mujibu wa Baraza la Wanahabari hapa nchini MSK. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Harun Mwangi, zaidi ya wanahabari 800 wa humu nchini ambao hujihusisha na kuripoti ugaidi tayari wamepokea mafunzo ili kuwawezesha kufanya majukumu yao bila kuegemea upande wowote. Mwangi alikuwa akizungumza baada ya kukamilika kwa warsha ya siku 3 ya kutoa mafunzo kwa wanahabari eneo la Watamu na Malindi. Msemaji wa waziri wa usalama Mwenda Njoka alitaka ushirikiano baina ya polisi na vitengo vya habari.
Purpose of those trainings has been to establish better relationships, better understanding, and for media to understand the challenges security officers go through, and for the security officers also to understand the challenges media go through when they are looking for information. They are not looking for it from a point of wanting to harass. And as a result of this, we've seen improved relationship between the media and security officers.
We are very happy that there's been remarkable improvement, and with the support of the Ministry of Internal Security, we are working on even a bigger program that will bring the security forces and the media together to ensure that there is a seamless collaboration and improved in reporting.
Na kule Kiambu ni kwamba ajuza wa miaka 89 aliyekuwa katika hospitali ya St. Mulumba Mission kwa miezi 6 kwa kushindwa kulipa ada ya hospitali ya shilingi 216,000 hatimaye anayo sababu ya kutabasamu baada ya kuondoka hospitalini kupitia kwa mhisani. Ruth Njeri alikuwa na furaha na kumshukuru Seneta Mike Sonko kwa hisani yake.
Seneta Sonko alipata habari kuhusu ajuza huyo kupitia mtandao wa kijamii na kuamua kumlipia shilingi 100,000 huku hospitali hiyo ikitupilia mbali deni lililosalia. Kulingana na mhudumu anayesimamia hospitali hiyo, Njeri alitibiwa na kupewa ruhusa ya kwenda nyumbani siku 3 baada ya matibabu, wakati ada ya matibabu yake ilikuwa shilingi 20,000. Lakini alipuuzwa na watoto wake wanaodaiwa kuishi Nairobi.
The old parent needs help and one is neglected by able children. I think it is very sad. Let's love our parents. They did so much for us. When they are old, they are looking up to us. They become like children to us.
Hata hivyo, baadhi ya watoto wake wameomba msamaha kwa kumpuuza mama yao, wakisema walikuwa hawana pesa za kulipa ada hiyo. Winnie Atieno, QTV.
Naam, na sasa tuende viwanjani na kamati ya Olimpiki hapa nchini NOC imedokeza kwamba mchujo wa taifa wa kuteua timu ya taifa itakayoshiriki katika michezo ya Olimpiki utafanyika katika mji wa Eldoret jinsi ilivyotangazwa hapo awali. Mchujo huo utafanyika kuanzia tarehe 30 hadi tarehe 1 mwezi wa 7.
We are still in course and we have stated very clearly that the trials should be held in Eldoret. Unless there is justification for the trials to be moved out of Eldoret, which we don't see any justification at all. And we have been given an assurance by Uasin Gishu government, that the county government, that they are going to ensure that the facility will be ready by the time we go to trials. Secondly, we have both the National Olympic Committee, the Uasin Gishu government, together with Nandi and Elgeyo Marakwet, have formed up a technical committee that will be meeting to review all the technical issues.
Naam, na sasa tuangazie kandanda, hasa mechi kati ya Kenya na Congo, na huenda Ismail Gonzalez na Eric Marcelo Ouma wakaanzishwa katika mechi ya leo dhidi ya Congo. Gonzalez anachukua nafasi yake Anthony Akumu, ilhali Eric Ouma anachukua nafasi ya Eugene Asike. Aidha, Musa Mohamed ataanzishwa badala ya Joaquin Satudo ambaye alipata jeraha akiwa mazoezini. Safu ya mashambulizi itaongozwa na Michael Olunga. Katika mechi hiyo kati ya Kenya na Congo ambayo itachezwa katika uwanja wa Moi Kasarani itaanza mwendo wa saa 9 alasiri.
Kwa zile friendly tumecheza imekuwa preparation poa. Tumekuwa tukijaribu young ones wameingia kwa team. Kwa hizo friendly ukiweza ona wakudu bad, na at least from there coach ameona nani anaweza msaidia weekend. Preparation imekuwa poa na hope weekend mambo itakuwa poa, tutashinda.
Record ya game ya Congo iliisha FIFA ranking, sidhani kama ina influence kwa game ya Sunday. So game ya Sunday of course ni kufocus na game na kuforget about first leg iliishaje, FIFA ranking ikoaje. So kitu important ni kufocus na game. Moja kila coach when ana prepare team yake anakuanga na prepare that aenda kushinda. Simple. So ana prepare anakuja kushinda, si tuna prepare tunakuja kushinda. Now what ita differentiate game ni tactics of course.
Mechi ya Congo ni mechi ambayo itakuwa pia na umuhimu sana kwa sababu ukiangalia penye tuko katika table pia tuko wa mwisho, lakini tutakuwa tunacheza nyumbani, kwa hivyo hatuna budi, itabidi tujikaze na tunaomba tu ushindi itakuja Jumapili.
Na bao lake Thomas Muller linatupeleka katika utabiri wa hali ya hewa. Naam, kufikia hapo nakamilisha taarifa zetu za toleo la mchana Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 6 mwaka 2016, nikikwambia kwamba shabiki wa spoti ambaye yuko jijini Nairobi tufululize moja kwa moja hadi uwanja wa Moi Kasarani kuishabikia timu ya Kenya Harambee Stars itakapochuana na Congo katika mechi ya kufuzu kwa AFCON mwakani. Aidha, kumbuka kwamba taarifa hizi na zingine kwa kina utazipata itakapotimu saa 2 kwenye taarifa zetu za mwisho juma. Hadi kufikia hapo sina la ziada ila kutakia Jumapili tulivu.